Kutoka wadi 6 eneo bunge la Kasarani zimefaidika kwa ufadhili wa milioni 5 kutoka kwa kampuni ya kuwekeza mchezo wa bahati nasibu ya Sportpesa katika mikakati ya kuboresha viwango vya soka maeneo ya mashinani.
Sana Hassan Juma, tuko hapa katika uga wa Muhuri Muchiri katika eneo la Nairobi, mahali ambapo timu sita kutoka wadi sita za eneo bunge la Kasarani zimeweza kufaidika kutokana na msaada wa kampuni ya bahati nasibu hapa nchini ya Sportpesa. Timu hizo zimeweza kuzawadiwa milioni 5 zitakazoweza kuwasaidia kwenye ligi yao ya soka mashinani ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni. Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani, tupe jina lako.
Kwa majina ni Mary Wangechi, captain wa Ruai Starlets.
Msaada wa leo una manufaa gani kwa nyinyi kama kina dada?
Kama sisi madem kwanza wametuinua sana. Kwa hii sponsorship tutajituma, amefanya wengi wetu tutoke kwa our comfort zone, sasa tukue imara sasa kwa mpira sasa.
Wakati mnaingia kwenye ligi, matumaini yenu ni gani? Mnatarajia kutoka hapa kuelekea kiwango kipi na kipi?
Kwanza nataka kwanza ku promise our MP tunaanza regional kwetu wasichana tunaanza regional, alafu tunampromise lazima tutapanda hapo division na bado tutaendelea na hii, hatumwachilii rahisi.
Na pengine kwa kawaida ligi zetu za humu nchini mashabiki hawatokei kwa wingi wa viwanjani. Mnaweza kuwahimiza nini mashabiki huko nyumbani ili ligi yenu iweze kuwa na mashabiki wengi ambao wanakuja kuangalia, kuwatizama mkicheza mpira nyinyi kama kina dada?
Tunaomba kwanza kwa sisi wasichana hatunanga umati mwingi wa watu, lakini kwa saa hii nawaomba tu watu sana sana Kasarani waweze kujitokeza, watuunge mkono na sisi hatutawaangusha. Venye wanatokea kwa wanaume, pia sisi wasichana waweze kutokea hivyo vivyo.
Changamoto mnazopitia kama kina dada kwenye mchezo huu hapa nchini ni zipi?
Changamoto mingi ni kama kukosa watu wanaotushikilia mkono. Kama saa hii sasa venye tumepata sponsorship, tumefurahia sana na tutaangusha mheshimiwa, na tunataka pia watu wengi wajitokeze waweze kutuunga mkono.
Asante sana na kutakia kila laheri. Pia sasa niweze kuzungumza na nahodha wa timu ya wanaume aweze pia kutueleza msaada wa leo una maana gani kwao kama wachezaji wa eneo hili la Kasarani. Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani, tueleze jina lako na utueleze msaada wa leo una maana gani kwenyu.
Naitwa Sospita Malo, mimi nahodha Maji FC. Sponsorship ya leo itatusaidia sana vijana, itaweza kumotivate vijana wacheze mpira kwa bidii. Lingine itaweza kufanya wale vijana ambao wachezi mpira wajitokeze ili wakuje wacheze mpira, wapate vitu kama allowance na vitu zote tumepatiwa leo.
Pengine kama wachezaji mtafanya kipi kuhakikisha kwamba vijana wengine wanajiunga nanyi na pia mashabiki wanatokea kwa wingi viwanjani?
Kwanza, kitu ya kwanza na muhimu ni sisi kama team tutaweza kufanya juu chini tuweze kupatia mashabiki wetu na wachezaji wengine mchezo mzuri katika uwanja, tukuwe na nidhamu katika uwanja na kila jambo tunafanya tuweze kufuatilia.
Matumaini yenyu wakati mnaenda kuanza ligi yenyu ya soka mashinani, kwa sababu mnaanzia katika viwango vya chini, ni gani kama timu yenyu ya vijana?
Kama sisi Maji FC tuko katika zone ya county, mipango yetu msimu unapoisha tukuwe katika regional league.
Pengine ni mbinu zipi mtatumia kuhakikisha kwamba mnapanda daraja na sio kushushwa daraja?
Kitu ya kwanza muhimu ni kuwezesha vijana waweze kufika katika training kila wakati. La pili, kuwezesha kuwa na nidhamu kwa kila kitu ambacho tunafanya. La tatu, kukuwa na umoja, kutii viongozi wetu katika timu.
Asante sana na nakutakia kila laheri.
Asante sana.
Kwa sasa wacha tuweze kumsikiza mbunge wa eneo hili.
So for Sportpesa, we always wanted to start a grassroots plan in terms of supporting grassroots teams. The question was how to pick the particular teams that are going to get the sponsorship, because the teams usually struggle with transportation, especially when they're in the Division 2 leagues or the regional leagues or even the NSL. One of the major costs is transportation to honor their matches. So what we did for Kasarani, because now I'm the MP for Kasarani, we had to start here, was to pick the teams based on the wards. So we picked 5 teams, the best team in every ward of Kasarani, where we have 5 wards, one from Mwiki, Clay City, Kasarani, Njiru, and Ruai. And then we picked one ladies team, because at the time there were only 2 teams for ladies. I'm sure the teams will expand as we go forward, because for the next season, we are also paying, for the current season, we are paying all the FKF affiliation fees, and they were coming to approximately 1.3 million shillings.
The teams were also struggling even with the affiliation fees. So the teams at the bottom of the pyramid are really struggling, and without the proper support, it will be impossible for them to get anywhere. So that's how we chose the teams. And hopefully moving forward, even as SportPesa now, we'll expand this across the country so that we start the support of the teams from the grassroots going up.